E bwana, mambo vipi Mwanamshindo TV? Lakini kwenye huu mwisho wa mwaka, mwezi huu hapa wa 11, so tunaona albamu ni nyingi sana, EP zinachua nyingi sana, lakini nataka nikujuze kile ambacho wewe haukitambui kwa siku ya leo. Leo nataka nikutajie zile album, yani wasanii ambao wanaongoza kuachia album Tanzania, wenye album nyingi sana hapa Tanzania. Lakini tukianza na msanii wa kwanza, huyu ni Mr. Sugu ambaye anaitwa ni rapa mwanzoni kabisa kwenye kiwango cha Bongo Flava. Alianza muziki wake kipindi cha miaka 90 huko na kutamba sana na ngoma yake wanamuita Sugu. Nadhani hakuna ambaye hamfahamu Sugu. Lakini kujuze albamu yake ya kwanza huyu aliitoa mwaka 1995, lakini albamu yake ya pili aliitoa mwaka 1996 na albamu yake ya tatu aliiachia mwaka 1998, lakini albamu yake ya nne aliachia mwaka 1999 na albamu yake ya tano na moja pia aliachia albamu yake, lakini mwaka 2002 aliachia album pia inatambulikana kwa jina la Sugu, lakini pia mwaka 2004 aliachia album yake pia ambayo inaitwa Coming of Age, pia aliachia, na mwaka 2006 aliachia albamu yake ambayo inatambulikana kwa jina la Ujio wa Lakini mwisho wa yote mwaka 2009 aliachia albamu yake ambayo inaitwa Veto. Hizo ndio albamu 10 ambazo ameziachia rapa Sugu. Lakini D aka Jide, huyu nadhani hakuna ambaye hamfahamu. Huyu ni komando haswa, binti fulani hivi ambaye kaja na mambo mengi sana, lakini huyu pia nikwambie ana album 8 ambazo kaziachia. Albamu yake ya kwanza aliachia mwaka 2000, lakini albamu yake ya pili aliachia mwaka 2003 ambayo albamu hiyo inatambulikana kwa jina la Binti. Lakini albamu ya tatu aliachia mwaka 2005, lakini albamu ya nne aliachia mwaka 2007, na albamu zote hizo zilifanya poa sana. Lakini albamu yake nyingine aliachia mwaka 2012, lakini albamu nyingine aliachia mwaka 2013 na albamu nyingine aliachia mwaka 2017. Then nikuambie tu na mwaka 2021 aliachia albamu yake ya mwisho ambayo ni albamu ya 8. So huyo ni mtu wa pili, lakini nikienda kwenye mtu wa tatu ambaye anafanya poa kwenye mambo hayo ya kuachia album ni Professor Jay-Z, Professor J ambaye pia naye anafanya poa sana, lakini hali yake kwa sasa so fresh. Lakini huyu nikwambie alibadilisha upepo wa game kabisa, so alifanikiwa kufanya muziki ambao uliwateka mpaka wazee, vijana na watoto. So muziki wake tuliucheza sana. Lakini huyu ni mtu wa tatu ambaye ana album 6. Albamu yake ya kwanza albamu hii inaitwa Machozi, Jasho na Damu, lakini albamu nyingine aliachia mwaka 2003. So albamu nyingine aliachia mwaka 2006 na albamu yake ambayo inafuata aliachia mwaka 2007 na albamu nyingine aliachia mwaka 2014 na albamu ya Kazi Kazi aliachia mwaka 2016. Hiyo ni album za Professor J ambazo ni album 6, na yeye ndio mtu ambaye anashika nafasi ya tatu ambao wapo kwenye zile album nyingi sana. Lakini mtu mwingine ambaye anafuata ni Juma Nature. Juma Nature bwana, nikwambie ana album 5. Yeye nikwambie kama Juma Nature ana album 5, lakini album yake ya kwanza